Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillahi wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu wanaweza wakapokea maneno haya, lakini kabla sijasema haya maneno ambayo ni maneno matukufu kutoka katika Qur'ani tukufu, kitabu cha Allah, kitabu ambacho ndicho amekuja nacho, ameshushiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama hakika ndugu zangu, sasa tuko katika mwezi wa Shaabani na tunaelekea mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani umetajwa kuwa ni mwezi ambao una malipo makubwa watu watakavyoshughulika, lakini nachowataka katika mwezi huu wa Shaabani ni kujipanga na kujitahidi kufanya kheri, huenda tukawa Ramadhani hatuipati, kwa sababu mwanadamu anapoishi katika ulimwengu anafikiria mambo mengi kuyafanya na ana mipango mingi ya kufanya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia umri, wakati na dakika na masaa ya kuishi. Kwa hivyo inawezekana tukawa tamaa yetu, mapenzi yetu, mipango yetu ni kufika katika mwezi wa Ramadhani, lakini Allah akawa tayari amesha hukumu sisi Ramadhani tusiwahi kuipata. Namuomba Mwenyezi Mungu Mola wetu atujalie kufika katika mwezi wa Ramadhani na atupe hima na hamu ya kuweza kufanya yote yaliyoelezwa waweze kufaulu wanadamu, Waislamu, waumini na sisi tuyapate. Ndugu zangu, nachotaka kusema ni kunukuu tu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, ambayo maneno haya Mwenyezi Mungu anaashiria kuwa ameviumba viumbe katika kila kitu kaumba mbea mbili, kaumba jozi mbili, kaumba Mwenyezi Mungu mchana, kaumba na usiku, kaumba ardhi, kaumba na mbingu, kaumba wanaume, kaumba wanawake, kaumba kulia, kaumba kushoto. Mwenyezi Mungu kaumba mwezi, kaumba na jua. Vitu ukiviangalia, Mungu kaumba viwili viwili. Mungu anasema katika surati Dhariyati, kama sikosei, aya 49, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasemaje Allah? Allah anasema wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, lengo la'allakum tadhakkarun. Katika kila kitu tumeumba jozi mbili, kwa maana mbea mbili, lengo mupate kushukuru. Tukimwangalia mwanaume alivyoumbwa, kama angeachwa peke yake mwanamume katika huu ulimwengu, basi maisha yangekuwa mazito sana kuendelea. Tuchukulie upande wa kizazi, kwa sababu mwanamume anapokuwa anashirikiana na mwanamke jinsia aina ya pili, ndipo pana imani kubwa ya kupata kizazi, na ndio tunaona wote tunajinasibisha tumetoka kwa kina mama. Ndugu zangu, mimi lengo langu la kuleta maneno haya ni nini? Ni kuwakumbusha kama alivyosema mwenyewe, wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Kila kitu, katika kila kitu tumeumba jozi mbili ili mpate kushukuru. Na wakumbusha ndugu zangu, mimi tumeumbwa na tumeumbiwa vitu viwili viwili ili tuweze kushukuru, ili tupate kushukuru. Leo ukiangalia jua na mwezi, kila kimoja kina manufaa makubwa. Istimrarul hayat Ule kuendelea kwa maisha kwa vitu hivi viwili vikiwepo, tuna imani kubwa. Kama mimea wanatuambia inahitaji mvua na jua. Mimea inahitaji ubaridi na ukavu. Ndugu zangu waumini, sasa ninapopataka zaidi ni pale kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameumba uhai na mauti. Ikiwa ameumba viwili viwili, basi kumbuka kuwa Mungu kaumba uhai na mauti. Yaani uwepo wako duniani ni ule uhai aliokugaia, lakini ujue utatoweka uwepo wako, ataondosha uhai, utaondoka na wewe. Kwa sura hiyo, kila mwanadamu, kila muumini ajitahidi sana kufanya kheri katika miezi hii aliyopata fursa kabla ya kuingia Ramadhani. Asiwe na tamaa sana, lazima ataipata Ramadhani. Lakini kirudi nyuma katika upande wa kutumbia Mwenyezi Mungu vitu viwili viwili, kiukweli kuna mambo mengi na hikima nyingi. Khalqul azwaji yadullu ala anna jamia almakhluqati muhtajatun, kuumba mbea mbili aina mbili mbili, asi na chanya, kiukweli kunajulisha kwamba hakika viumbe vyote ni vyenye kuhitaji. Kwa hivyo kiumbe hiki kinamhitaji hiki, mwanamume anamhitaji mwanamke, mwanamke anamhitaji mwanamume. Subhanallah. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye fawahidun ahadun la zawja lahu wala sharika, yeye ni mmoja pekee, hana haja ya mshirika yote, kwa sababu sio muhitaji. Lakini pia tunaona kuumbwa kwa vitu viwili viwili kuna kuendelea kwa maisha na kubaki kizazi. Khalqu dhakari wal untha sababu fi tanasuli wa istimrar hayati insani wal hayawani wan nabati. Kuumbwa mwanadamu mwanamume na mwanamke ndio sababu pia ya kupata nini, ya kuendelea kile kizazi, sababu ya kupata kizazi. Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba baba yetu Adamu alayhi salam, akamwacha baada muda fulani, akaona bado hana mshirika, bado hana mwenzie, mwenza wake hana, akamuumba Bibi Hawa. Alipomuumba maisha yakaendelea kuwa mazuri, yakaendelea maisha mpaka sasa kuna kizazi kikubwa cha Adamu alayhi salam ambaye ni baba yetu. Alikuwa mmoja wa kiume, akapata mwenzake pale pale. Mwenyezi Mungu akazidi kutia baraka mpaka tumienea katika ulimwengu. Ukiangalia katika vitu sehemu mbalimbali, viwanja vya mipira, sehemu za mashindano ya Qur'ani, sehemu za maulidi, sehemu za kheri, za shari, utaona bani Adam wako wengi mno, lakini asili yao ni kutokana na wazazi wawili tu, au unaweza kusema asili yetu ni mtu mmoja. Lakini ndugu zangu, pia kutofautiana, kuumbwa vitu tofauti viwili viwili, huku pia kuna kutuletea mazingatio kama kuumbwa usiku mchana, kuumbwa mwanamume mwanamke, kuumbwa kheri shari, kuumbwa nuru na giza, kunatuletea uwepo wa kutafakari. Wa ikhtilafu llaili wan nahar, mwisho kwa Allah akaenda akasema la ayati liulil albab, kule kutofautiana mchana na usiku, kutofautiana hiki na kile, basi kuna mazingatio. Ndugu zangu, tuzingatie hapa kwamba kwenye kuumbwa viwili viwili kuna kiumbe cha uhai na kiumbe cha mauti. Tujue kwamba tunacho kiumbe cha uhai, lakini cha mauti nacho kinakuja. Wala afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.